Maofisa na wageni waalikwa kutoka ECD, maofisa na viongozi wa NTUC, walei na wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwa unyenyekevu namshukuru sana Mungu kwa kunipatia fursa hii nikiwakaribisha wote kwenye mkutano mkuu wa session ya pili ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwapatia ninyi nyote fadhili zake za usafiri na kuwafikisha mahali hapa salama ili tushiriki mibaraka yake aliyotupatia katika kutembea na kutenda kazi pamoja naye. Tangu tulipotengwa kwa Union Conference tarehe 4 Disemba mwaka 2013, tumekuwa tukishuhudia mibaraka ya uongozi wa Mungu katika kazi yake ya uinjilisti, utume katika miji mikubwa na midogo, Mission to Cities Evangelism, na vijijini pia. Kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, tumefanikiwa kuwaleta wengi katika zizi la Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo kama itakavyosikika kwenye taarifa zitakazotolewa baadaye na viongozi wengine. Hatutaacha kumtukuza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake nyingi katika utume wetu. Alituwezesha kuhudhuria sherehe kubwa ya mibaraka yake katika uinjilisti, Celebrating God's Blessings in Mission, kwenye division yetu ECD iliyofanyika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kuanzia tarehe 4 mpaka 7 Februari mwaka huu 2015. Mahudhurio kutoka katika Union Conference yetu kwa kuhesabu viongozi na washiriki waliojiandikisha na wasiojiandikisha yalikuwa takribani watu 3,000. Hiyo ilikuwa namba kubwa kuliko ya wote waliotoka union nyingine za ECD. Mwenyekiti wa General Conference, President wa General Conference na viongozi wengine toka Marekani, maofisa na viongozi wa ECD na NTUC, Northern Tanzania Union Conference, na viongozi wa ngazi za juu kutoka kwenye serikali ya Tanzania walihudhuria. Wote waliohudhuria walifurahia sana sherehe hizo na kushuhudia jinsi Mungu alivyotubariki katika kazi yake. Katika kilele cha mikutano hiyo, viongozi wetu wa GC, Division na wale wa Union mbali mbali walipata heshima ya kukaribishwa na Rais wa nchi yetu Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete kwa ajili ya chakula cha jioni. Tumuombe Mungu azidi kutusimamia katika kazi hii ya kuwaongoza wengine waje kwake. Tunaamini kuwa kwa kuomba na kufunga, Mungu ataendelea kutushikilia katika uamsho na matengenezo na kutumwagia Roho wake Mtakatifu kwa wingi zaidi. Hivyo tutaweza kuwafikia wale ambao bado hawajamjua Kristo katika Union Conference yetu. Kwa kushirikiana nanyi, tunatarajia kuwa na mipango madhubuti ya kuwalea na kuwatunza waumini wapya na wa zamani pia, ili wadumu katika kumwabudu na kumtumikia Mwokozi wao bila kurudi nyuma hadi Bwana Yesu Kristo atakaporudi.
Napenda kumalizia kwa kuwashukuru wote mliohudhuria hapa. Inaonyesha ushirikiano mkubwa, maana bila ninyi session hii isingekuwepo. Zaidi sana napenda kuwashukuru viongozi wa division kwa misaada na uongozi waliotupatia katika miaka miwili tangu tumetengwa kuwa Union Conference. Siwezi kusahau kutoa shukrani zangu za dhati kwa maofisa wa Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania, viongozi wote wa maidara na wafanyakazi wote wa ofisi yetu ya Union, maofisa wote wa conference na wafanyakazi wa ofisi zao wote, pamoja na washiriki wa kanisa hili kwa mshikamano na ushirikiano mkubwa uliotuwezesha kufanya vyema kazi ya Mungu katika miaka hii miwili inayomalizia kipindi cha muhula wa miaka 5. Narudia kusema karibuni sana na asanteni sana kwa kuhudhuria kwenu kwenye mkutano huu wa session ya pili ya Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania. Mungu aendelee kutubariki sote kwa kadri tutakavyoendelea kumshikilia, kumtegemea na kufanya kazi pamoja kama timu yake ya kuwaandaa watu waungane nasi hapo arudipo kutuchukua nyumbani. Baada ya kusema hayo, napenda kuwakaribisha kusikiliza taarifa ya utume kwa miaka miwili, 2014 na 2015, inayoashiria ukuaji wa kanisa letu katika nyanja mbalimbali kama ifuatavyo.
Zifuatazo ni takwimu za washiriki Januari hadi Juni 2014 na 2015. Jumla ya washiriki kwa mwaka 2014 ilikuwa 336,184. Mwaka 2015 jumla ya washiriki 374,981, ongezeko la washiriki 38,797 ambayo ni sawa na asilimia 11.5. Jumla ya makanisa kwa mwaka 2014 ni 1780 na jumla ya makanisa kwa mwaka 2015 ni 1866. Hii ni sawa na ongezeko la makanisa 86 ambayo ni sawa na asilimia 4.8. Jumla ya makundi kwa mwaka 2014 ni 1319 na mwaka 2015 ni makundi 1382 ambayo ni sawa na ongezeko la makundi 63 sawa na asilimia 4.8. Waliobatizwa kwa mwaka 2014 walikuwa 13,179 na mwaka 2000